Madam sasa madam, sahii mademu wanashinda wakijisemesha, "Don't settle for less. I don't do broke men." Sijui mi siwezi pelekana na mwanaume hana pesa. Madam, nimekuja kukukumbusha. Imagine nini life ya dem inakuanga tricky sana. Kamaisha kadem kanakuanga tu maisha tudogo hivi. Yani kila kitu inafanyikanga na muda wake. Kwa nini nimesema hivyo? Madem wanakuanga wameumbwa na biological clock. Sisi wanaume tunakuwa tumeumbwa na financial clock. Ndio maana unaonanga dem at a certain age kuna kitu yenye anafaa kufanya, na akikosa kufanya hiyo kitu hiyo time, unapata ame nini ameteleza kidogo. But as a man, sisi tunaendanga na biological clock. Na hiyo biological clock ni aje? Mwanaume kutoka 1 mpaka 100 years, as long as ako na pesa, hakuna kitu inaweza enda vibaya. Mwanaume hata wa 40 years anaweza oa kadem kadogo hata ka 20 years as long as ako na pesa. Lakini mdem, imagine usiringe na usiringie miaka yako ya leo. Leo nimekuja nikutajie miaka, age gap na ile kitu inafanyikanga hapo ndio kumbukange. Ukipitisha miaka fulani, ujue wewe unaenda ukiexpire. Menopause inanukia tu karibu. Kwa nini nimekwambia hivyo? Leo nimekuja nimekuandikia tu ka list kidogo, ndio saa yenye unaambia sema uyuko sijui huwezi date for broke guy, sijui unagojea a man with money, sijui unafanya nini, uko jisikize penye kwa stage yenye uko, unajua penye unaelekea. Mdema kuwa 8, 14 years to 18 years hazi date vijana wa rika yake, anaonanga vijana wa rika yake hawana do ama si werevu, yeye anajionanga she's more better, yani ni bora zaidi. Mdem akiguza kutoka 18 years, 19 years anasemanga "I don't do ugly boys." Yani ya kati yangu na vijana sura mbaya, anatakaga vijana handsome handsome. Msichana akiguza 18 to 24 anasemanga "I don't do ugly boys na broke men." Hatakangi mahali mwanaume si handsome na mwanaume pesa hamkaribie. Akiguza 24 tunamtandika mimba. Tukimtandika mimba, akiguza 25 anaanza kujisemesha, "My child is my everything, my child is my world." Ukiguza 25 sasa kukuja 27, ukiguza 27 mpaka 29 unaanza kujisemesha, "I love the woman I'm becoming." Sasa hiyo ndio ile kajina inaitangwa independent woman inakujanga. Ukiguza 29 unaanza kujisemesha ati men are good though we don't fall in good hands. Yani wanaume ni wazuri, ni vile hatuangukangi kwa mikono salama. Mrembo kiguza 30 wanaanza kujisemesha, "We don't go for appearance, we need peace and stability." Kwa jina ingine sasa hapo ashakuwa officially independent woman. Akiguza kutoka 30 mpaka 32 anaanza kujisemesha, "Only a mature man can love you the way you are," aka real man. Hapo sasa ndio wanaanza kujisemesha real men have to do this, real men, na kwa jina ingine aka feminist. Hapo ndio mademu wanakuanga feminist wale sasa wameweza. Sasa hiyo ako na katoto kamoja ama tutoto tuwili kidogo hivi, kwa hiyo miaka tunamgusa katoto kapili. Tukimgusa katoto kapili, ai, anaona sasa hapa maisha yangu imeanza kuharibika. Akiguza 30 nini, akiguza 35 anaanza kujisemea sasa hapo kutoka 32 anakuwa church girl, anaanza kukua kiongozi wa praise and worship. Kagua wasichana wengi wako praise and worship wako how old? Ni kutoka 30 to 35 years. Hapo ndio unaokokanga zaidi, hapo ndio unakuanga praise and worship, hapo ndio unaamkianga kanisa mapema na kujifunga vizuri. Sa hiyo body count iko kama 400. Ukienda hivi ukigusa ka 35, sasa hiyo umeokoka, unaanza kuuliza kwani Mungu hanipendi ama ni nini mbaya? Sasa hiyo ndio unaokoka sana, sasa hiyo ndio unashinda ukitoa ushuhuda, sasa hiyo ndio unashinda ukifanya tu mambo tuzuri ukifikiria Mungu atakusamehe kwa ile usherati ulikuwa unafanya ukiwa mdogo na zile maklabu ulikuwa unaenda na kulala na wazee wakongwe wahenga. Ukiguza ka 35 unajisemesha, "Hello Gidi na Ghost, ni Brenda kutoka Rongai, a mother of two, natafuta bwana atanioa na anipende na nionyeshe mapenzi na watoto wangu wawili. Please help Gidi na Ghost." Anaulizwa, "Na unataka mwanaume ako na qualification gani?" "Yeyote bora anapumua." Akigusa kutoka sasa, akienda akigusa ka 40 anajua we sasa hapa nimeelekea ni menopause. Anaanza kusema ati sasa nikipata mwanaume yoyote hata kama hana pesa, bora ako na nyumba Nakwamilia, yani na settle sasa, niko ready kusettle, I'm ready to settle. Hapo ndio anakuambianga kama yuko ready kusettle ama hutaki kunioa, sitaki urafiki yako. Akiguza ka 42 ndio huyo. Hello Pastor Ezekiel, nataka nyota, sina nyota ya ndoa, nisaidie please. Pastor naye anamwambia, mshirika, huna nyota, kinakuramba.